Napenda kutahadharisha kidogo kwa wale ambao wana wasiwasi na tabu kutazama nyoka au majoka. Inaweza kuwa ni ujasiriamali wa kustajabisha, lakini mkazi mmoja wa Songea mkoani Ruvuma aitwaye Athumani Kenneth maarufu Mwanawane anaendesha maisha yake kwa mradi wa kufuga nyoka huku akitoa ajira kwa vijana wenzake. Pengine unaweza kuwa unajiuliza anawezaje na anawafanyia nini? Mawazo Mwaijengo amekutana na mfugaji huyo wa nyoka.
Huyu ndiye Athumani Kenneth alimaarufu kwa jina la Mwanawane. Kazi yake ni sanaa, anafuga nyoka ambao wanamuingizia kipato kupitia maonyesho mbalimbali anayoyafanya.
Hii ndio kazi yangu na naiheshimu sana, na ndio maana unaona niko hivi. Nimeanza sanaa toka mwaka 99, nilikuwa mdogo kabisa. Mpaka leo mwaka 2018 bado napambana. Vikwazo vingi sana tunakutana navyo ambavyo vinasababisha tukate tamaa, labda niache. Kwa sababu kuna kipindi nilipata kikwazo kikubwa sana nikatamani niache hii kazi. Lakini kuna baadhi ya kaka zangu au maafisa wakaniambia, bwana pambana, hii ndio kazi yako. Haya, unaacha unafanya kazi gani? Umeona? Kwa hiyo ndio mpaka leo napambana.
Lakini kuna vijana ambao kama unawaona nyuma yangu hapa wanategemea pia kazi hii ya sanaa, lakini tunataka kujua sasa kutoka kwao tangu waingie kwenye sanaa hii na kujiunga na huyu bwana Mwanawane mpaka sasa hivi, hii kazi imeweza kuwasaidia kitu gani hasa?
Na maana nilikuwa sina maisha ya kujitegemea. Ila baada ya kukutana na huyu bwana, vipi ambavyo nimeweza kujitegemea, uchumi ambao kitu kipato ambacho niliweza kujipatia kupitia sanaa yake huyu bwana imeweza kunifikisha na kunijengea vitu kidogo ambavyo vimenifanya niweze kujitegemea mpaka sasa hivi.
Kuna siku fulani nimetoka kwenye show hivyo, nilikuwa na shida nyumbani. Ila sababu nakaa na mamangu tu pale, na mwenyewe alikuwa mgonjwa anaumwa, kwa hiyo ilibidi hela haraka haraka kumpeleka hospitali kabla ndugu zake hawajafika. Kwa hiyo ilinisaidia kumpeleka mamangu hospitali na mimi mwenyewe nikabaki naye pale nyumbani kwa ajili ya chakula na kwenda hivyo shule.
Asilimia kubwa ya watu wanaocheza na manyoka kama hivi wanahusishwa na imani za kishirikina. Je, kwa Mwanawane hili likoje? Na watu anaoishi nao wanamchukuliaje?
Anaishi na nyoka vizuri na inamletea kipato, anasomesha na watoto na mke, ana vikongwe, anasaidia yatima, kwa hiyo iko vizuri tu. Kwa hiyo nisema maisha yake safi.
Zote hizi ni kazi, lakini kwa Mtanzania au mtu mwenye imani potofu atasema yule ni mchawi. Kwa nini ameshika mapembe? Kwa nini makorokoro, anavaa vibuyu shingoni? Yule mchawi. Hapana.
Hapa Songea Mwanawane analeta mfumo ambao kila kijana anatakiwa ajitegemee. Lakini kujitegemea huko ni mara baada ya kufika hapa, anakufundisha namna gani uweze kutunza wadudu, japokuwa wanakula sungura wengi sana. Wanakula sungura wengi, wanakula mbwa wengi, lakini vile vile wanakula nyama, wanakula kuku, yani hadi kuku. Kutoka hapa Songea, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.